Haujambo mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala yahusuyo uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Karibu sana. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Ni lini Afrika itaacha kukopa mikopo kutoka kwa Wachina? Ni lini Afrika itaacha kukopa mikopo kutoka kwa Wachina au kutoka China? Na kuna kitu kimoja hapa ambacho nataka uweze kukielewa ni kuwa Mchina kama Mchina amejifunza ni namna gani wazungu wanavyoikopesha Afrika. Lakini hii wazungu kukopesha Afrika ni kwa riba tu, kama riba hivi na hivyo vitu kama hivyo. Lakini tofauti na Mchina, kwa sababu Mchina lengo lake kubwa hasa ni kuinunua Afrika. Anataka ainunue Afrika, na hii Afrika anainunua kwa namna gani? Ni kwa namna ya mikopo au kuikopesha Afrika madeni makubwa sana ambayo Waafrika hatuwezi kuyalipa haya madeni. Na vyote vinavyochangia au kitu chochote kinachochangia kuwa hivi iwe hivi ilivyo ni kwa sababu ya rushwa. Rushwa, viongozi wa Afrika ni wala rushwa wazuri. Ndio maana Afrika inaendelea kukwama hapa mahali ilipokwamia. Najaribu kujiuliza kitu kimoja. Angalia viongozi wengi wa Afrika, vyuo walivyovisoma ni vyuo vya nje. Huyu atakwambia amesoma chuo cha Oxford Marekani. Huyu atakwambia amesoma chuo cha Cambridge, University of Cambridge. Lakini huyu mwingine atakwambia amesoma chuo cha nini, Harvard University. Lakini huyu mwingine sasa, yani ni vile vyuo vya nje. Lakini wakati huo najaribu kuangalia au najaribu kuona na kutafakari, je, ni Wachina au viongozi wa China wameenda kusoma vyuo gani? Hivyo vyuo tunavyovitaja ambavyo huku kwetu ni sifa kweli, yani mtu kama kiongozi amesoma labda Harvard University au amesoma labda University of Cambridge au amesoma chuo chochote ambacho unaweza ukakitaja wewe mwenyewe na unachokifahamu. Huku kwetu inakuwa ni sifa kuwa kiongozi huyu amesoma kwenye chuo kikubwa cha Marekani au chuo kikuu cha Uingereza. Lakini je, hawa Wachina wao kati ya hivyo vyuo ni chuo gani? Kiongozi gani wa China ameenda amesoma hivyo vyuo? Unakaa unashangaa. Lakini pamoja na usomi wao bado Afrika iko kwenye mtikisiko, bado Afrika iko kwenye mateso. Leo hii tunaona viongozi wanakutana na rais wa Urusi Vladimir Putin, na anakuja kwa kivuli cha kusema eti ninawasaidia, anatusaidia kupiga vita wale wanyonyaji ambao ni haya mataifa ya kibepari, ambayo mataifa haya kama hivyo Marekani, kama haya mataifa ya Ulaya. Yeye eti anakuja kupiga vita, yani naye anaingia Afrika kupindua na kuua viongozi wa Afrika, eti akidai kuwa anakuja kwa kivuli cha kutupigania sisi watu weusi ili kupigana na wale watu ambao yani amekuja kama kupinga ule ukoloni mambo leo, neo-colonialism. Anakuja kama kwa njia hiyo kama kupinga. Na mtu mwingine atakataa nikiongea hivi atasema hapana, unajua yule anaweza akatusaidia. Sio kweli, ninakataa. Viongozi wa Afrika wanatakiwa tuwachukue ile sera ya ujamaa na kujitegemea, lakini sio kumleta hapa Putin. Kumbuka China ya zamani sio ya sasa, na Urusi ya zamani pia sio ya sasa. Wale waliokuwa wakiamini katika ujamaa na kujitegemea, hawa wa sasa hivi wamekuja kufanya biashara. Naomba hilo ulizingatie sana. Nilikuwa nashangaa Afrika Magharibi pale, wamemuondoa Mfaransa, alafu wananchi wa Afrika wakawa wanashangilia eti ile kampuni ya Wagner. Wagner ni kampuni ya kutengeneza masenari. Masenari ni mamluki, na tunaweza kusema kwa Kiswahili. Yani ni watu ambao wanakuwa ni high trained na wana mafunzo ya kijeshi ambao wao kukiwa na mission yoyote wao ndio wanachukuliwa. Kwa hiyo sasa imekuwa eti kwa sababu Mfaransa ameondolewa pale, alafu wamekuja hii kampuni ya Wagner, na kampuni ya Wagner iko chini ya bwana mmoja anaitwa Prigozhin Hodotov, ambaye ni rafiki kindakindaki wa Vladimir Putin, na amemweka na makao makuu ya hii Wagner yako Sudan kwa hapa Afrika, lakini hii Wagner pia iko Ulaya, iko huko na mataifa mengine, India, huko bara la Asia pia ipo hii Wagner. Wao wanakuja kwa kivuli cha kusema kwamba wanakuja kuwafundisha watu mafunzo ya kijeshi. Lakini hawa Wagner, askari mmoja wao ndiye aliyemuua rais wa Chad Idris Deby Itno.
Ndio aliyemuua huyu rais, kwa sababu pale Chad kuna kikundi hiki cha waasi ambao ni FACT, na hiki kikundi cha waasi ndicho kilichokuwa kinapigana na serikali ya Idriss Déby Itno pale Chad. Na Idris alitoka ikulu kwenda kupigana kwenye uwanja wa vita. Kumbuka yeye ni masho, kwa ni mwanajeshi, na masho ni cheo kikubwa sana jeshini, kiasi kwamba huyu ni mwanajeshi asiyekata tamaa mapema. Na walimwambia mzee, inabidi urudi ikulu kwa sababu huku tunaona uwanja wa vita mambo yamechafuka. Lakini wakati huo Ufaransa iko inawasaidia Chad kutraki hawa waasi mahali waliko. Ndipo hapa alipoingia sasa kwenye uwanja wa vita huyu Rais Idris alipoingia kwenye uwanja wa vita ile, amesimama tu, masenari mmoja kutokea kundi la Wagner akiwa na AK47, ile bunduki ya AK47, akaspini kwa haraka akamtandika risasi huyu rais wa Chad kifuani, na ile risasi moja kwa moja ikaenda ikagusa figo na damu zikaanza kumiminika hapo, kumwagika, mpaka kuja kuleta ambulance, kuja kuleta hiyo ndege ya kumkimbiza haraka hospitalini, akawa uhai wake umeshaondolewa. Kwa hiyo huo ndio uhusika wa Vladimir Putin katika kuua na kupindua viongozi wa Afrika. Kwa hiyo hilo unatakiwa uweze kulielewa, ndugu yangu mpendwa unayeendelea kunifuatilia. Kwa hiyo sasa tunakaa tunaangalia, tuna viongozi wasomi waliosoma kwenye vyuo vya nje lakini bado hawawezi wakalinda mali. Tuna viongozi wasomi bado Afrika iko vile vile. Tuna viongozi waliosoma hivyo vyuo vikuu, viongozi wenyewe ndio hawa wanakuja kuanza kuweka saini na mikataba ya hovyo hovyo na mikataba ya ajabu ajabu. Mfano, ukiangalia nchi ambazo sasa nina nchi kama 10 hapa ambazo zinadaiwa na Mchina. Mfano, nchi ya kwanza ni DRC, Democratic of Congo, na yenyewe ina deni la Mchina. Hiyo ni nchi, naanzia juu kuja chini, ni nchi 10 nitazitaja hapa. Hiyo ni nchi ya 10. Lakini nchi ya 9 ni Ghana, ambayo Ghana hii inadaiwa na Wachina dola bilioni 300.5. I mean, milioni tatu, I mean, bilioni 3.5, dola bilioni 3.5. Lakini nchi ya 8 ni Nigeria, inadaiwa dola bilioni 4.8. Hii Nigeria kama Nigeria inadaiwa deni hili na Mchina kama Mchina. Ndio maana anakopesha mkopo mkubwa ambao baadaye atakuja kuanza kuchukua vitu vyenu. Kwa hiyo hiyo nchi ni ya 8. Lakini nchi ya 7 ni Cameroon. Cameroon yeye anadaiwa dola bilioni 5.5 za Mchina. Na nchi ya 6 ni Zambia, yeye anadaiwa dola bilioni 6.5 na miradi mingi sana ya Zambia iko ni ya Wachina. Mfano hata ukiangalia Zanesco, Zanesco ni shirika la umeme Zambia, tayari liko mikononi mwa Wachina. Angalia Lusaka Airport na yenyewe iko mikononi mwa Wachina. Angalia ZNBC ni kituo cha taifa cha utangazaji cha taifa cha hapa Lusaka, lakini hiki kituo na chenyewe kiko mikononi mwa nani? Kiko mikononi mwa Mchina. Kwa nini? Ni kwa sababu ya madeni ambayo madeni haya yote ni ya Mchina. Hiyo ni ya 6. Lakini ya 5 ni Sudan Kaskazini, wao ni bilioni 6.4 wanadaiwa na Mchina. Nchi ya 4 ni Republic of Congo, au wengi tunaijua kama Congo Brazzaville. Congo Brazzaville kwa mtaalam Denis Sassou Nguesso. Nafikiri hili taifa ni taifa linaendesha mambo yake kwa siri sana kama Korea Kaskazini, lakini rais wake ni huyo Denis Sassou Nguesso ndio huyu, na wenyewe wanadaiwa dola za Kimarekani bilioni 7.5. Na haya yote ni kwa sababu ya rushwa ya hawa viongozi ambazo rushwa ndo zinapeleka haya mataifa mahali pabaya. Biblia inaongea kitu kimoja kuhusiana na rushwa. Inasema rushwa huondoa ile haki ya taifa. Yaani taifa lolote linapokuwa rushwa imezidi, ile haki tena inakuwa haipo tena. Watakaoanza kuteseka ni wananchi, ndio watakaobeba huu mzigo au mzigo mzito. Lakini nchi ya tatu ni Kenya. Kenya wao wanadaiwa dola za Kimarekani bilioni 7.9, na tuliona hata juzi hapa Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ameandika barua IMF kuwaomba waweze kunusuru kwa sababu Mchina anataka kuchukua bandari ya Mombasa. Hana mchezo kabisa Mchina. Anataka kuchukua bandari ya Mombasa kama deni lake halitalipwa kufika 2023. Lakini nchi ya pili ni nchi ambayo haikuwahi kutawaliwa kabisa katika historia ya Afrika, ambayo ni Ethiopia. Ethiopia haijawahi kutawaliwa. Hata mwaka 1935 walikuja wa Italy kuja kuivamia Ethiopia, walipigwa kipigo cha mbwa mwizi. Wakashangaa kuona watu wa Ethiopia mpaka wanakuja na simba kupigana. Yani wale simba wanawataki maadui tu, lakini wao hao ndio wanao control Ethiopia. Lakini kwa leo uwezo kamini, Ethiopia inadaiwa dola za Kimarekani bilioni 13.5. Lakini nchi ya kwanza, maana nilianzia 10 kuja chini, nchi ya kwanza ni Angola. Angola inadaiwa dola za Kimarekani bilioni 25. Na asilimia kubwa ya mafuta ya Angola ni Mchina ndiye anayechukua. Na usisahau kuwa Angola ni mzalishaji namba 2 Afrika kwa mafuta, lakini anayechukua ni nani? Anayechukua ni Mchina. Haya, juzi hapa tumeona Uganda Airport ya, amini, ile nini ni Entebbe Airport imechukuliwa hapa Uganda hapa na nani? Na Mchina, kwa sababu ya deni ambalo Mchina anaidai Uganda. Tena hilo deni walikopa kwa ajili ya kujenga hiyo airport, lakini deni halijaweza kurudishwa, na kuto kurudishwa Mchina ameamua kufanyaje? Kuchukua. Na kuna taarifa zilikuwa zinatembea kwenye mitandao kwamba wao Wachina wamekataa. Niliona hii habari kwenye DW kuwa Wachina wamekataa kuwa sio kweli, kuwa tunachukua tuwezi uhusiano wetu na Uganda ukaisha na nini, lakini hawa watu wanaongea na madeni yao hayana uwazi sana. Ndio tatizo lililoko. Ndio maana unakumbuka hata Zambia, huyu rais wa Zambia Mheshimiwa Hakainde Hichilema alipoingia akasema, jamani, niliyoyakuta huku, mikataba iliyoko huku ni mbaya zaidi. Kwa hiyo lini Afrika itaacha? Lini Afrika itaacha kwenda kukopa nje? Lini Afrika itakaa ijisimamie yenyewe? Ni lini Afrika ambapo itasema sasa enough is enough, tunataka tufanye mambo yetu sisi wenyewe bila kuingiliwa na mataifa ya nje? Ni lini hasa Afrika itafika mahali pa namna hiyo? Ndio maana tunakuwa na namna ya kumkumbuka sana sana Magufuli. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu pekee, kiongozi pekee Afrika aliyekuwa anasema sisi sio masikini, sisi ni matajiri, mikopo na misaada yao wapeleke huko huko. Lakini leo hii Afrika hawajui, yani viongozi wa Afrika hawajui kuwa mambo mengine ni mitego, na hii mitego ndio inatufanya sasa tufike hapa tulipofikia. Sijajua mama Afrika tutamsaidia namna gani? Sijajua hii Afrika tutaisaidia vipi? Ni jambo la ajabu sana. Tumekuwa watumwa tangu karne na karne, mpaka leo tumekuwa watumwa wa kifikra. Na haya madeni yote anayeenda kulipa ni mwananchi, tena mwananchi wa kawaida ambaye tunasema mwananchi huyu ana maisha ya chini, ndiye anaenda kulipa, sio mwingine. Na sio tu kulipa, Mchina hana mchezo, anachukua ardhi, anachukua miundombinu, kwa sababu bondi ya mkopo wake ni miundombinu ndio anataka uweke. Anataka uweke ardhi yako, anataka uweke migodi yako, anataka uweke hii miundombinu, infrastructure. Kama Uganda wao waliweka, bwana, hii isipokamilika au tusipolipa deni, hii airport ndio mtakayoichukua. Ndio maana Mchina hachezi. Sijui Afrika tunaenda wapi na sijui tunaelekea wapi. Haya, nikushukuru sana mwana IBM Channel. Asante sana kwa kuendelea kunifuatilia hapa kwa madini haya ambayo tunakuwa tunapeana ili tuweze kujua kuwa Waafrika tukoje, kwa sababu tumegawanywa kwa lugha, tumegawanywa kwa mipaka, tumegawanywa kwa uchumi, kila nchi na uchumi wake. Leo hii chukua fedha, nichukue fedha T shillings hapa ya Kitanzania niende nayo South Africa, watanikatalia, wataambia hii hatuitambui. Lakini ukichukua dola au euro ukiwapa, hii ndio yenyewe. Lakini chukua fedha ya Rwanda nenda nayo Sudani, ukifika kule watakwambia hii hatuitambui. Lakini chukua dola au chukua euro watakwambia yes, hii ndio yenyewe. Kwa hiyo sijajua Afrika tunaelekea wapi. Bado tunaendelea kugawanyika tu, bado wanaendelea kututawala tu, bado wana ile kitu inaitwa divide and rule. Hawa mabeberu, awe ni beberu Mchina, awe ni Mrusi, awe ni Mzungu. Na kwa hapa kwenye swala la mikopo, unajua wanasema shetani uliyemzoea ni bora kuliko malaika usiyemjua.
Wazungu bora hata tumeshawajua kuwa mikopo yao bwana mariba makubwa na nini, lakini waambiwa bora shetani uliyemzoea kuliko malaika usiyemjua. Kwa Mchina amekuja kama malaika, lakini huyu malaika yeye ni mzimu wa kifo, sio malaika huyu. Ndicho kinachoendelea sasa wapi huku Afrika. Basi mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, nisikuchoshe sana na kushukuru kwa kuwa pamoja nami. Asante.